Ni maneno gani ambayo unaweza kuyatumia kwa Watanzania hawa wakakuelewa, wakapata matumaini kwamba at least tumefarijiwa? Hakuna. Hakuna maneno yanayotosha kuongea na Watanzania na kuwafanya wakajisikia vizuri, haiwezekani. So kwa namna yoyote ile hawa Watanzania mioyo imejeruhiwa mno. So hiki kizazi kitakuwa na visasi hapo mbeleni kama taifa lisiposaidiwa hili. Naamini ukweli hatuko salama, kwa sababu kuna mtu amefiwa na mama yake anakuwa na ameshaambiwa aliyeua askari, so imekaa huku, kila atakapoona askari maishani mwake anakumbuka ile tukio. Wewe unadhani hawa watu kujitoa mhanga na kujiua nini kinatokea? Anakuwa kwenye mazingira ambayo anajua nataka kulipiza kisasi na siwezi kupona, so bora nife lakini nifanye kitu. Na kitu kilitokea kwa Samsoni. Samsoni baada ya kupoteza nguvu alimwambia Mungu, Mungu nakuomba nirudishie nguvu mara hii tu, nife mimi na hawa Wafilisti. Na Mungu yeye akamsikia, nguvu ikamjia, akafa yeye na Wafilisti. Maana yake alijitoa mhanga, alijitoa mhanga. Sasa katika maumivu haya Watanzania wameumizwa na maumivu ya kutosha. Basi atokee mtu angalau alete kafaraja fulani. Hajatokea mtu akutaka faraja. Atokee mtu ongea na Watanzania agange mioyo yao. Hajatokea mtu akuganga mioyo yao. Mimi ninamuuliza Mungu, Watanzania hawa wamepitia haya yote na ni matokeo ya viongozi kutokusikiliza sauti ya maonyo ambayo Mungu amenipa. Mungu anasemaje? Wanataka kurudi tena barabarani. Mungu, watapata wanachotaka. Mungu hana shida. Mungu amenifunulia. Watanzania, Mungu ameniambia niwaambie ukweli. Najua sio wote mtakubali. Mimi nasimama kama mtu wa Mungu. Mimi sio nabii wa Kristo. Mimi sio nabii wa dini fulani. Mimi ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo naongea na watu wote. Useme mimi ni Muislamu nabii anihusu. Mimi naongea na wewe. Maadamu ni Mtanzania, hii inakuhusu. Mungu ameniambia mkienda tena huko mtaumizwa tena na hawa watu. Hawatapata wanachokitaka. Level yao ya kiburi iko juu sana. Hawawezi kuwasikiliza. So nikamuuliza Mungu, nini sasa kifanyike ili watu wapate uhuru wao, wapate wanachokitaka? Kuandamana. Mungu akasema mimi siko kwenye maandamano. Mimi sio Mungu wa machafuko. Mimi ni Mungu wa amani. Watu wanaposikia, wanaposhindwa kufanya ninachokitaka mimi, kuna namna yangu mimi naamuaga. Mungu na namna yake anayoamua. Na ndio maana Musa wakati anatumwa na Mungu kwenda kwa Farao, Musa hakuwaambia Waisraeli wenzake tuandamaneni, tugomeni kufanya kazi. No. Musa alikuwa anaenda kwa Farao na anamwambia Farao, Mungu amenituma, waachie watu wa Mungu waende wakafanye shughuli zao. Musa akimaliza anafanyaje? Anaondoka zake. Farao akigoma anamwambia Mungu amesema kuna pigo la kwanza linafanyika, anaondoka. Wakati huo wana wa Israeli wako bado utumwani. So hii Tanzania wanatakiwa waelewe kwamba hiki wanachokitaka hawatakipata kwa damu zao, hawatakipata kwa nguvu zao. Hiki wanachokitaka watakipata kwenye maombi yao. Maombi ndio wataleta Tanzania mpya. Tukihama kwenye maombi tukaja kwenye vita au kwenye kuandamana, tunapoteza nguvu kazi ya taifa, tutakufa. Watatumaliza watu wana silaha nzito na hawana huruma. So namna pekee ya kuipata Tanzania mpya ni kila Mtanzania aombe, na yeye hataki dini uwe na dini fulani. No, Tanzania ya kila Mtanzania. Omba, ombea nchi yako. Ushindi wa Tanzania upo kwa Mungu. Na hii ndio kodi pekee ambayo Mungu amenipa. Tusome hiyo kodi. Mambo ya Nyakati wa Pili, si ndio? Alafu 7, alafu 14. Nasema hivi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. So katika taifa kuna watu wa Mungu walioitwa kwa jina la Mungu, sio wote. Kuna wengine ni wanasiasa, hao waacheni wafanye siasa. Sasa wewe kijana mdogo uko kwenye siasa, haupo kwenye siasa, acha, usiende kuandamana. Cha kufanya ni kipi? Niki nakufundisha hapa. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, jambo la kwanza watajinyenyekesha. Kujinyenyekesha maana yake ni nini? Tumetambua kwa kuandamana hatutaipata Tanzania mpya. Tunaenda kwa Mungu ambaye ana uwezo wa kupindua meza. Hiyo ndio maana kunyenyekesha. Tumetambua kwamba hata kama tulete vurugu, tuchome mali za umma na za watu binafsi, tunajulisha sisi wenyewe nyuma, kwa sababu ukichoma kituo cha polisi, fedha yako hiyo hiyo ndio itakayojenga tena kituo. Ukichoma sio mwendokasi, fedha yako hiyo hiyo ndio itanunua tena mwendokasi, sio ya kiongozi fulani, ni pesa yako. So kuchoma mali ya umma eti kama shinikizo la kutaka viongozi waachie madaraka, hawataachia. Badala yake umejirudisha wewe nyuma. Rais anapanda mwendokasi? Ah ah. Waziri mkuu anapanda mwendokasi? Hapandi, anayepanda ni mimi na wewe, si ndio? So ukichoma maana yake ni kama umejichomea wewe.
Anachokifanya kiongozi ni ile pesa ambayo angeitumia kwenye jambo lingine, badala yake anakuja kukarabati na hapa hapa. So kuchoma mali za umma haisaidii, haileti unachokitaka, badala yake unaharibu nchi yako. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Sasa sio wote. Kwa kama ni wanasiasa, acha wafanye siasa wao. Wewe ni mwanasiasa, hapana, tulia, una kanuni yako ya kufanya, wewe tulia. Nasema watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya. Kwenye kuziacha njia zao mbaya ni pamoja na yale matukio mabaya ambayo nilikuwa nazungumza. Kuna mtu hapa eti anasema Mungu naomba utende Tanzania mpya, Tanzania mpya ije, ni kahaba. Nani anategemea Mungu atamsikia ailete Tanzania mpya? Kuna mtu mwingine naye anafanya mavitu ambayo hayampendezi Mungu. Kuna mtu naye ni mdhambi anafanya maovu, alafu naye anasema Mungu Baba utupe Tanzania mpya. Mungu hasikii maombi ya mwenye dhambi, Yohana 9:31. So unaomba sawa, lakini dhambi zimejaa ndani yako. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya. Sasa njia mbaya haujaacha, alafu unataka Tanzania mpya itokee wapi? Mungu hawezi kukupa Tanzania mpya kwa kuandamana, hakupi. Mtumishi, maana nchi zingine wakiandamana wanapewa, sio Tanzania. Hizo ni nchi zingine, hii ni Tanzania. Kule bado kuna upendo, watu wana huruma, hawaui. Sio huku. Huku tayari watu ni wakatili, wanawaza kuua tu. Tunaitaka Tanzania hiyo mpya mnayosemea. Watanzania wenzangu, sitamani mfe, sitamani muandamane, sitamani mtoke nje mkaandamane, mtauawa, mtakufa. Mungu ametupa njia nzuri ya kuipata Tanzania mpya hii hapa. Anataka wote kwa pamoja. Namba moja, tulioitwa kwa jina lake tunyenyekeshe, tuombe, tumtafute uso, alafu tuziache njia zetu mbaya. Njia zetu mbaya ni zipi? Kila aina ya uovu ulionao. Kama una uwezo kujizuia, jizuie basi kwa kipindi hiki kwanza, tuize Tanzania mpya. Yaani kama ni mdhambi sana, acha dhambi kwanza, angalau tuize Tanzania mpya, utarudi baadaye kwenye dhambi zako. Tulia kipindi hiki kwanza. Sisi tunaomba Tanzania mpya hapa, na wewe unaomba Tanzania mpya, alafu ni mdhambi, mzinzi, mwasherati, madhambi yote unayo, alafu na unataka Tanzania mpya iletwe. Hapana, haiwezi kuja. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kwa hiyo mwenye uwezo wa kuifanya nchi hiyo vile tunavyotaka ni nani? Ni Mungu. Hivi unajua Watanzania hawachukii CCM eh? Watanzania hawachukii CCM, ila wanachukia matendo yanayotendwa na watu ndani ya nini? Ya CCM. Sasa hivi ili unajua kama Watanzania hawachukii CCM, atokee kiongozi anayemtaka wao, akitokea CCM watashangilia, watafurahia. Kwa sababu shida ya CCM ya Tanzania sio CCM, ni watu ndani ya CCM ambao wanafanya vitu ambavyo ni vibaya. So tunafanyaje sasa? Tuombeni. Mbona kuomba sio gharama, ni kujitenga tu. Dhambi ukiacha, ukimtafuta Mungu, mwambie Mungu, hii ni Tanzania yetu, tunataka haki. Kwenye maombi Mungu atatupa. Sitamani kuona ile damu iliyomwagika tarehe 29 na 30 tena. Sitamani. Sitamani. Na najua watakuja watu tukamwambia andamana, ni haki yako. Ni kweli ni haki yako kuandamana. Lakini angalia na nchi unayoandamania. Hawa watu hawana kitu kinachoitwa upendo. Hawana huruma, hawana utu. So kama wamekufuata nyumbani kwako wakakuua, watakuacha barabarani ukiwa na bango tu. Yaani kama tu nyumbani kwako uliko ambako umetulia, wanakufuata na kukuua. Ndio umetoka nasema sasa hivi hatutachoma chochote. Tunasimama tu barabarani na mabango. Hawashindwi kufanya chochote hawa watu. Mimi si nabii. Nimetabiri vitu vingapi vimetokea kwenye nchi na kuambia Tanzania mpya ipo, lakini inatoka kwa Mungu. Ukibisha bisha. Tuombe. Hamna mtu ambaye hana Mungu. Muombe Mungu wako kwa dini yako hiyo ulionao. Muombe tu Mungu. Hamna dini inayofundisha dhambi. Acha dhambi, mtafute Mungu, omba. Kingine, itoleni nchi yenu sadaka. Wenzenu wanatoa sadaka za kafara za madamu, wenyewe mnaona. Nyinyi mnatoa nini? Hamna. Kuna mtu kabisa anaona kuna madhabahu inapambana na haya mambo. Hata sadaka yake tu kwamba mimi siwezi kufika hapa, lakini sadaka yangu angalau niitume ikasimame na hii madhabahu inaombea Tanzania mpya. Na chenyewe hafanyi. Ukiongea kama hivyo nakwambia mnataka sadaka. Haya, toeni basi kwa mnakotoa nyie. Ili mradi hiyo sadaka itoke madhabahu sahihi. Tanzania mpya izaliwe. Watu wanaishia kuandika tu mtandaoni, amina mtumishi, Mungu atafanya. Mungu atafanya, umefanya nini ili Mungu afanye? Kufunga hufungi, kuomba huombe, sadaka hutoi. Hata kukemea pia huwezi. Unachoweza ni kutype kwenye comments, kwenye posts za watu wengine.
Tanzania mpya imekuja. Haya, wewe umefanya nini ili ije? Sadaka sijatoa, kufunga sijafunga, kuomba sijaomba, kuandamana sijaandamana. Inakujaje? Nani anaileta? Tanzania haitakuja kwa kuandamana. Naongea kama hivi, watu wanapuuza, ikitokea ndio natuma watu wanasema nabii alisema. Narudia tena, Tanzania mpya haitakuja kwa kuandamana. Kilichotokea juzi kinatosha kutupa fundisho. Tanzania mpya inakuja, na kweli inakuja. Kweli kabisa inakuja. Hii Tanzania mpya ikitokea CCM, sawa, hatuna shida. Tanzania mpya ikitokea Chadema, sawa, hatuna shida. Tanzania mpya ikitokea Chauma, sawa. Kikubwa ni Tanzania mpya ambayo inatekeleza haki na demokrasia ya kweli kwenye taifa la kwenye watu, kwa watu wake. Si ndio? Kwa hiyo Tanzania mpya itakuja kutokea wapi? Mbinguni. Mungu amesema nitasikia toka mbinguni na kuiponya nchi yao. Sasa mtumishi, wewe unaongea kama mhubiri. Mimi sio mhubiri, mimi ni nabii. Nabii ni sauti ya Mungu wa watu. Uhubiri nafanya kanisani, lakini ungeongea na taifa sihubiri. Natoa maelekezo ya kimungu anatakiwa wafuate. I am a monitor in this class. So I give instructions. Mimi ndo monitor wa darasa hili. Maelekezo ni haya. Tanzania mpya inapatikana wapi? Kwenye magoti. Tuna vitu vya kufanya. Cha kwanza, kunyenyekesha. Kumwambia Mungu, sisi hatuwezi kuizaa Tanzania mpya kutokea kwetu. Kama ni damu imemwagika ya kutosha, hatujaizaa. Cha pili, tunakutafuta wewe sasa kwenye mifungo huko. Alafu tunaomba. Alafu tunaacha njia zetu mbaya. Mungu ameahidi atafanya, anakuja, akija anafanya vitu vitatu. Cha kwanza anasema nitasikia toka mbinguni. Cha pili, nitasamehe makosa yao. Cha tatu, nitaiponya nchi yao. Watanzania, mimi nawahakikishieni maumivu yenu haya ambayo mmeyapitia si bure. Mungu ameyaona. Ipo faraja ambayo ina uwezo wa kuganga mioyo. Na hii faraja haitoki kwa wanadamu, inatoka kwa Mungu mwenyewe. Na faraja pekee ambayo mnatakiwa muipate nyie ni kuiona Tanzania mpya mnayoililia. Hii Tanzania mpya sasa inatoka kwa Mungu, lakini lazima uwajibike wewe. Unawajibikaje? Omba, acha maovu, toa sadaka yako. Basi. Sio wote, ni ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina lake. Sasa ukiwa na mzigo ukiambia Tanzania omba, mimi hakuna mtu aliniambia hivi, Dennis, simama na Tanzania mpya, hakuna. Maana mimi ni miongoni mwa wale watu wa Mungu, nimebebeshwa mzigo. Na ndio maana kuna mimi nakaa nasema sijaribu, sifanyi, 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 sifanyi. Lakini nashangaa Mungu anakusemesha. So Tanzania mpya inakuja, lakini inakujaje? Kwa kuomba, kutoa sadaka zetu, kunyenyekesha na sio kuandamana. So mipango ya maandamano hiyo inayoendelea, mimi sio mwanasiasa, siwezi kuisemea sana, lakini mimi natoka tena nasema hivi, Mtanzania wa kweli ambaye anamwamini Mungu, maelekezo ni haya. Tanzania mpya haitatokea kwenye maandamano. Tanzania mpya itatokea kwenye magoti. Wanasiasa wakipanga mipango yao, mimi sitaki kuzungumzia. Nazungumza kama mtu wa Mungu, sauti ya Mungu. Nilipokuja na ile neno la BRADIGA_SATAYA, watu hawajaelewa, wahisi labda ni msemo. BRADIGA_SATAYA ni msaada kutoka juu. Msaada kutoka juu kwa maana gani? Hii hapa, ikiwa watu wangu ndio imezaliwa BRADIGA_SATAYA, maana yake msaada kutokea juu, nyinyi mmeshindwa. Asubuhi ile wakati watu wanaingia kuandamana, kama mama hajachangamka, hana chochote kilichotokea. Ndio Mungu ananiambia hii kodi ya BRADIGA_SATAYA. Sikuelewa kwa wakati ule, lakini ananiambia tu maana yake ni msaada kutoka juu. Nikaweka pale farasi, nani wameshikilia nini? Mikuki. Maana yake hii sio mwanadamu wa kawaida, hii ni malaika wenyewe wanapambana huko. So wanajua nani atoke wapi ili mwingine akae hali ikae sawa. Sasa hii ukiandamana inaweza sikupe hicho unachokitaka. BRADIGA_SATAYA ni kodi iliyotoka kwenye andiko hili. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso, na kuacha njia zao mbaya, nami Mungu nitasikia toka mbinguni na kuiponya nchi yao. Hii ndio maana ya BRADIGA_SATAYA, msaada kutoka juu. So ukiwa unaomba mwambie Mungu tunahitaji BRADIGA_SATAYA. Hii inatokea hapo kwenye ikiwa watu wangu, ndio maana yake. Na msaada kwa unakuja. Mimi nawaambieni ukweli wa Tanzania, Mungu atafuta machozi ya kila aliyelia. Hamwezi kusahau machungu mliopitia, lakini kuna faraja ya kweli itawajilieni. Kama hakuna aliyekuja kuwafariji, mimi nakuja kuwafariji kama mtu wa Mungu. Mungu ameona machozi yenu na nia yenu ya dhati. Mungu wa mbinguni anajua namna ya kuwaganga mioyo yenu na ataganga mioyo yenu. Msizimie mioyo, tusonge mbele. Lakini pia hakikisha hauvunji sheria yote ya nchi yako. Kuharibu mali ya umma ni kuvunja sheria, ni kosa nalo hilo, si ndio? Maandamano ni jambo jema, lakini kwa aina ya nchi tuliyopo si salama kwako wewe. Mimi kama mtu wa Mungu nakuambia tu mapema, si salama kwako wewe. Una uchungu sana, nenda kwenye maombi. Yupo Mungu anayejibu maombi. Kama kuna mtu anayeomba Kuna Mungu anayejibu. If there is a man to pray, there is God to answer. Kama kuna mtu anapiga magoti na kuomba, yupo Mungu anayejibu, yupo. Yupo. Sitamani tena kulia kilio kile. Miili inakusanya kama kuni. Sitamani kuona tena vile vitu. Tutaviepukaje? Usihamasishe maandamano. Usivunje sheria ya nchi. Una uchungu na Tanzania mpya. Wewe si mtu wa Mungu. Muombe Mungu. Mungu yeye ndo anajua aguse wapi mambo yakae sawa. Mungu akiwapa nchi yenu, anapa nchi ambayo haitawasumbueni, badala yake itakuwa faraja kwenu. Amen. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana.